Habari, mimi naitwa Paulo. Jina langu linaanza na herufi P. Bahati ni dada yangu. Alinifundisha kuhusu herufi P. Dada Bahati alisema kuna herufi P kubwa na herufi P ndogo. Alisema herufi P kubwa inaandikwa hivi na herufi P ndogo inaandikwa hivi. Kisha alisema ukiunganisha konsonanti na irabu unapata silabi. Ukiunganisha herufi P na A unapata silabi pa. Ukiunganisha herufi P na E unapata silabi pe. Ukiunganisha herufi P na I unapata silabi pi. Ukiunganisha herufi P na O unapata silabi po. Ukiunganisha herufi P na U unapata silabi pu. Baadaye alinifundisha kuunganisha silabi zenye herufi P kupata neno. Ukiunganisha silabi pa na silabi pa unapata neno papa. Ukiunganisha silabi pi na silabi pa unapata neno pipa. Ukiunganisha silabi po na silabi po unapata neno popo. Ukiunganisha silabi pi na silabi pi unapata neno pipi. Ukiunganisha silabi pa, silabi pa na irabu i unapata neno papai. Unaweza kuunganisha silabi hizi zenye herufi P na silabi zenye herufi nyingine ili kupata maneno. Ukiunganisha silabi pa na silabi nga unapata neno panga. Ukiunganisha silabi pa na silabi nya unapata neno panya. Ukiunganisha silabi pi, silabi li, silabi pi na silabi li unapata neno pilipili. Ukiunganisha silabi pa, silabi ra, silabi chi na silabi chi unapata neno parachichi. Ukiunganisha silabi pa na silabi ka unapata neno paka. Sasa ninaweza kutunga sentensi zenye silabi mbalimbali kama vile pundamilia hawa wana rangi nzuri, penseli yangu ni mpya, pikipiki ya baba ni mpya.